Baada ya serikali kulegeza baadhi ya masharti iliyoweka awali kuzuia maambukizi zaidi ya COVID-19, baadhi ya Wakenya hasa wanaoendesha biashara wameonekana kulegeza kamba.
Mungu awabariki, asanteni sana.
Ni kutokana na hilo ambapo serikali kupitia wizara tofauti inajaribu kudhibiti hali. Wamiliki wa hoteli na biashara zinazofungamana na sekta ya utalii wameonywa dhidi ya kukiuka kanuni zilizoko.
PERAK is here, they have committed to us and they said whoever of their members or non-members in that sector break the law, we will name them and will take action. And I said it very clear that even their licenses will be cancelled for 1 year.
When it comes to enforcement, Waziri has already said we would like to be self-regulating. When you go into our facilities, you can see we've got facilities for temperature checks, we've got wash basins, we've got the operations of the hotels and the restaurants, whereby there is a time for turnaround. So we'd like to urge our members to please continue observing these protocols. And when it is time to observe the curfew rules, we are telling our members, please observe. Let's not have anyone breaking this.
Haya yanajiri huku maeneo ya burudani 39 katika kaunti ya Makueni yakitahadharishwa dhidi ya kukiuka masharti yaliyowekwa kudhibiti maambukizi ya COVID-19. Kamishna wa kaunti hiyo Maalim Mohamed amesema serikali itafunga maeneo hayo endapo wamiliki wataendelea kupuuza kanuni zilizowekwa.
Watatii amri, we have no problem with them. Leo mpaka siku ile utaratibu tena ingine tutaambiwa na Wizara ya Afya, we will be doing monitoring on daily basis. And if we come across wewe bado uko wazi baada ya saa 1 umefungua, basi.
Kaunti ya Makueni ni miongoni mwa kaunti 9 ambazo zimetajwa kurekodi maambukizi ya juu zaidi katika siku za hivi majuzi. Serikali aidha imekaza kamba huko Mombasa kwa kupiga marufuku mikusanyiko yoyote jijini humo na pia kuharamisha hafla za burudani.
Ban on all live performances in hotels and bars. Ile live bands kwa mahoteli, kwa mabaa is banned forthwith. We are forming a multi-agency committees in the sub-counties to inspect all bars and liquor premises with immediate effect.
Vilevile serikali imesimamisha biashara za baa katika maeneo mawili ya kaunti ya Murang'a baada ya visa vingi vya COVID-19 kutokea.
There were more than 10 positives in our village. But so far tumepoteza watu watatu. My dad, my grandmother was the first one to pass, my dad, and then my stepdad who passed on on Friday, na ako hapa kwa mochari Murang'a.
Inasemekana vijiji vya Mukurwe na Njaini vimeandikisha visa 50 na vifo 7 vilivyotokana na virusi vya korona chini ya muda wa wiki 2 zilizopita.
Mungu awabariki, asanteni sana.
Nixon Kisaka, K24, saa 1.